Hujambo na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sophia Kessy, na kama ilivyoada basi alasiri tunaanza na gumzo la alasiri, ambapo mwishoni mwa wiki timu ya Fursa inayoenda na kauli mbiu inasema ongeza thamani ilirudi tena mkoani Dodoma ili kuendeleza darasa la fursa kwa wajasiriamali wanaochipukia na wale ambao tayari wako kwenye ujasiriamali. Moja ya watoa mada katika darasa hilo la fursa, ambao pia ilikuwa na lengo la kuzindua kituo cha kutoa elimu mbalimbali ya ujasiriamali kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group ambaye anatumia jukwaa hilo kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya biashara ya chakula.
Vitu kama agribusiness, yes, tumeiona kama ndio fursa namba moja katika nchi yetu sisi. Je, Watanzania wanaielewa? Tunaona kwamba watu wanaowekeza kwenye kilimo au biashara ya kilimo ndio watu ambao wana nafasi kubwa na ndio wanapata mafanikio makubwa kuliko uwekezaji wa sehemu yoyote ile, kutokana na wingi wa watu wanaowekeza, lakini kutokana pia na urahisi wa uwekezaji katika hiyo biashara. Na tunaposema urahisi wa uwekezaji, maana yake ni kwamba ni biashara peke yake kuu ambayo ina demand ambayo haishuki. Demand ya chakula na bidhaa zote zilizoko katika mnyororo wa thamani saa zote na wakati wote unahitajika kwa 105%. Saa zote na wakati wote watu wanakula. Narudia kusema kila siku, hakuna bidhaa ambayo ina urahisi kwa sababu utake usitake, mara tatu kwa siku wote lazima tule.
Naam, ni Ruge Mutahaba huyo mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group akizungumza hayo. Lakini katika darasa hilo la fursa mjini Dodoma, safari hii watendaji wa Umoja wa Mataifa wamehusishwa pia. Je, nini lengo la ugeni huo? Mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group anabainisha.
Una jambo ambalo hulielewi vizuri, lakini unahisi linahitaji kidogo kupata nafasi ya kuelimishwa zaidi. Ndio maana tumewaingiza watu kama UN watusaidie kucommunicate, kwa sababu wewe umekwama na wazo lako hapa Tanzania, kuna mahali ambako UN inafadhili project huko Ghana, watu wanafanya kitu kama kile. Wewe unakwama na wazo lako, unaona na ile wazo limefika sehemu, kuna mahali inawezekana UN inasaidia project iliko Malaysia, inafanya kitu kinafanana na hiyo. Kwa hiyo tulichoomba ni kutengeneza network ya kuwezesha Watanzania na Watanzania ambao wana nia na wana mawazo bora waweze kutumia hiyo nafasi ya kuweza kuingia katika ulimwengu mwingine tunaofikiria. Moja ya mambo atakayozungumza sasa ile, si ndio? Innovation, industry na infrastructure. Umuhimu wake kwangu mimi binafsi, piga ua, nchi haiwezi kubadilika, nchi haiwezi kukua kama lile neno innovation halikai kwenye kichwa cha kila mtu na kuangalia kama ndio msingi wetu mkuu wa kukua.
Na haya ndio basi yakawa matarajio ya Umoja wa Mataifa kwa washiriki wa darasa hilo la fursa huko mkoani Dodoma.
Sisi Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Fursa tunategemea elimu na maarifa mtakayoyapata hapa, mtayatumia kuhakikisha mnajikwamua kiuchumi na mnakuwa gurudumu la maendeleo nchini. Umoja wa Mataifa utaendelea kushirikiana na Fursa na wadau wa maendeleo kuhakikisha vijana wengine nchi Tanzania wanafikiwa na kufaidika na fursa.
Lakini pia kwa upande wake, naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na ajira, ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, akatoa wito kwa wakazi wa mji huo kuitumia fursa ya serikali kuhamia Dodoma kwa kumiliki uchumi.
Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi umekuwa ukitenga fedha kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za wakina mama na vijana. Naomba sana ndugu zangu wa Dodoma, mchukue fursa hii na kujiingiza katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili nanyi muwe sehemu ya kunufaika. Leo makao makuu yanakuja Dodoma, lazima itukute tuko tayari. Tusisubiri wakaja watu wengine hapa, sisemi kwa maana ya ubaguzi, lakini tutaendelea kuwa waangaliaji na wasindikizaji na tukafurahia tu tamko la serikali la makao makuu, lakini sisi likashindwa kutunufaisha. Niwaombe sana tuwe mstari wa mbele.
Vikundi mbalimbali vya kina mama, vya vijana, tushiriki kwenye uchumi huu.
Na hilo ndio basi likawa gumzo letu la habari kwa siku hii ya leo kutoka huko mkoani Dodoma. Basi ni vyema kwa wakazi wa mji huo kutumia vizuri fursa hiyo na kuweza kujiendeleza zaidi. Tukitoka hapo tuelekee moja kwa moja katika jicho la habari, ambapo huko mkoani Kagera hii leo jicho linaanzia huko na hali ya maisha ya wananchi ambayo walikumbwa na tetemeko la ardhi mkoani humo yamezidi kuwa magumu kutokana na kutokuwa na uwezo wa kifedha wa kurejesha makazi yao, huku msimamo wa serikali ukiwa ni kukarabati taasisi za serikali licha ya misaada iliyokuwa ikitolewa na wadau kwa ajili ya kuwasaidia wahanga hao. Bi Anna Rwazo ni mkazi wa kata ya Hamgembe iliyoko katika manispaa ya Bukoba. Yeye anasema kuwa ni mama mjane na hana uwezo wa kifedha wa kujenga upya nyumba na kudai kuwa kwa sasa maisha yake yanaendelea kuwa magumu, maana alitegemea nyumba yake kuendeshea maisha yake.
Mume wangu huyu mwaka ni wa mwaka wa pili afariki, ni mwaka wa pili, sina la kunisaidia. Nilikuwa nasaidia haya manyumba, sasa yameanguka, sina lolote, hata na senti moja. Nikija kuja huku Bukoba najikopesha hela, maana suba niingia mimi yani mzee. Na nilikuwa nataka nijenge sasa, kitega uchumi nitapata wapi hela? Nilikuwa nataka nijenge, lakini msaada ndio sina wa kunisaidia.
Licha ya kadhia hiyo inayomkumba mama huyo, bado wananchi wanaendelea kuishi kwenye nyumba ambazo ni hatarishi kutokana na kutokuwa na uwezo wa kifedha wa kutafuta nyumba nyingine ambazo ni salama kwao.
Hapa labda sisi tunategemea labda kama mwenye nyumba atakuja kurekebisha nyumba sawa, lakini kama hatarekebisha tutatafuta hela, tutahamia sehemu nyingine yenye usalama zaidi.
Kwa kweli maisha ambayo nimebarikiwa ni kukosa makazi na kupoteza mtoto. Yaani hayo ndio yamenisababisha maisha yarudi nyuma. Nimerudi maisha kwa kweli, nimerudi nyuma kwa kweli, kupoteza kijana wangu. Sasa hivi na uchungu mkubwa sana. Ingekuwa vizuri serikali angalau ingetusaidia angalau kidogo, tukapata angalau makazi, tukapata hiyo kama ni kasimenti wakatusaidia.
Kauli ya serikali na ya fedha na vifaa vya ujenzi vinavyotolewa na wadau mbalimbali ni kuwa vifaa hivyo na fedha vitatumika kukarabati taasisi za serikali, ukiachilia mbali adha inayoendelea kuwakumba wananchi kwa kukosa makazi na malengo yao ya watoa misaada kwa lengo la kuwasaidia wananchi.
T-shillings bilioni 4 milioni 296 na 38,711 na senti 79 zitatumika kwenye ujenzi na ukarabati unaoendelea kama ifuatavyo: Halmashauri ya Wilaya ya Bukoba zahanati 5, shule za msingi 8 na shule za sekondari 20. Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe zahanati 3, kituo cha afya kimoja, shule za msingi 16, shule za sekondari 7, ofisi ya kata 1, nyumba ya mkuu wa wilaya 1, nyumba ya afisa usalama wa wilaya 1 na ofisi 1.
Ni miezi miwili sasa imepita tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi mkoani Kagera lililosababisha vifo vya watu 17, majeruhi 440 na kubomoa makazi ya wananchi, lakini hadi sasa kuna sintofahamu juu ya misaada inayotolewa na wadau kwa kutokuwepo uwazi na matumizi sahihi ya fedha iliyotolewa na wadau mbalimbali. Tuiangazie taarifa nyingine basi, ambapo tunaambiwa kata ya Gulumungu ni moja ya kata zinazounda wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Kata hii kutoka kuanzishwa kwake ni miaka 7 hivi sasa, lakini imeshindwa kutekeleza agizo la serikali la kuwa na shule ya sekondari, ambapo inawalazimu wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda vijirani kwenda kusoma, huku wakazi wao wakilazimika kukodi nyumba za kuhifadhi watoto wa kike. Hali hiyo inaendelezwa kuathiri hali ya elimu wilayani humo, huku watoto wa kike wengi wakikatiza masomo yao, wengine kuambulia ujauzito kama baadhi ya wazazi wanavyoeleza.
Wakati mwingine tunaenda shuleni, vipindi tunavikuta vimeshaanza kufundishwa wengine, na wengine wanaishia kwenye mageto ya wavulana. Na hata hivyo, shuleni huko hakuna walimu wa kufundisha masomo ya sayansi, inasababisha kufeli mtihani.
Kukosa shule yetu katika kata yetu tunapata matatizo mengi. Tunakuta vipindi vimeshaanza, tunakutana na majaribu njiani, Wakati tunaenda shuleni tunachelewa muda wa kurudi nyumbani. Naiomba serikali ijenge shule ya kata hapo Nyamainza, shule ya sekondari, ili tuwe tunakomea karibu tu.
Kukosa sekondari tunapata matatizo mengi sana. Kwanza tunatoka mbali, tunachelewa kwenda shule, tunakuta hata vipindi vimeshaanza. Kwa hiyo tunaomba watujengee shule katika kata yetu.
Naam, ni baadhi ya wanafunzi hao wakielezea changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili, lakini pia Martin Kishosha ni mmoja wa wazazi, anazungumzia kukosekana kwa shule katika kata hiyo.
Wanakaa mbali na miji ya wazazi wao, hivyo wanapokwenda kupanga wanapata changamoto nyingi kutoka kwa wanaume wanafunzi wenzao, wanapata mimba, magonjwa na matatizo mengine, hasa hasa mimba kutoka kwa wanafunzi wanaokwenda mahali mbali na kwenda kusoma kule. Hivyo tunaomba tujenge shule ya kata katika kijiji, kwa sababu watoto watakuwa tunawalea vizuri, wanatoka nyumbani anakwenda kusoma, baadaye anarudi kukaa kwenye mji wa mzazi wake.
Mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga akaamua kuwashirikisha wazazi wa kata hiyo Gulumungu ili kufanya harambee ya ujenzi wa shule.
Nimekuja kuwaunga mkono japokuwa ni kidogo, lakini kuna watu vile vile wameniunga mkono. Tushirikiane ili tuweze kuhakikisha kwamba shule hii inaisha mapema iwezekanavyo, ili tuondolee adha hawa watoto.
Katika harambee hiyo ya kuchangia ujenzi wa shule ya kata ya Gulumungu wilayani Misungwi mkoani Mwanza, zimepatikana zaidi ya shilingi milioni 28 na mifuko ya saruji 250. Tuelekee Tabora ambapo viongozi wa wilaya ya Kaliua mkoani humo wametakiwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kukomesha vitendo vya mauaji ambavyo kwa sasa vinaendelea kushika kasi katika wilaya hiyo na mkoa kwa ujumla. Rai hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa katika mafunzo ya madiwani na wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, ambapo amesema takwimu zimepungua kwa asilimia 26 kwa mwaka ikilinganishwa na mwaka jana. Kamanda Isa amesema kuanzia mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu jumla ya watu 194 wameuawa mkoani humo, huku kundi la wazee wa kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea wakiwa ndio wahanga wakubwa.
Hii wilaya ya Kaliua mlikuwa mna idadi ya watu waliokufa 84 mwaka mzima, na ikaja ikaonekana watu 84. Hii wilaya ya Kaliua ni ya kwanza kwa mkoa wa Tabora, na mkoa wa Tabora kwa mwaka jana ulikuwa ni mkoa wa kwanza Tanzania, lakini kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Septemba kuna matukio 194. Ukiangalia kuna upungufu wa matukio. Matukio yaliyopungua ni matukio 47. Hawa watu 194, wanaume ni 119, wanawake ni 75, wenye umri wa wazee ni 56. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu kwa kipindi cha Januari Septemba, tumeongeza, tumezidi kuwaua wazee.
Kwa upande wao, madiwani wa halmashauri ya wilaya Kaliua baada ya semina hiyo wameunga mkono suala la kushirikiana na jeshi la polisi na kuliomba kuongeza kasi na kutoa taarifa kwa serikali ya vijiji pindi matukio yanaporipotiwa, sambamba na kuwachukulia hatua kali watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo.
Kimsingi tutamunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili sasa tunasimama kwa pamoja kwa miguu yetu kuhakikisha tunahamasisha kuzuia mauaji ya kiholela katika maeneo yetu yote.
Semina hii imetufundisha mambo makubwa sana na imetutoa katika giza. Nilichokuwa nakiomba kwenye jeshi la polisi, tufanye ushirikiano kati ya sisi na wao kwa ajili ya kushikamana ili tuweze kusaidiana juu ya mauaji. Kulikoni mauaji yanapotokea, wao wanakwenda eneo lile pabila kumpa taarifa diwani au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji.
Kutokana na hali hiyo, mikakati ambayo tuliyoipanga ni kuhakikisha kabisa watu wote wageni wanaoingia kwenye eneo letu la halmashauri ya wilaya ya Kaliua warekodiwe na viongozi wa wenyeviti wa vitongoji, kwa sababu mwanzo wa serikali yetu ni kwenye wenyeviti wa vitongoji pamoja na mabalozi wa vyama mbalimbali. Pia tuna